Disemba 10 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya haki za binadamu. Hapa Tanzania viongozi wa dini wanasisitiza umuhimu wa haki ya kuishi.
Kweli kuna watu hawapaswi kuendelea kuwa na maisha ya kawaida kutokana na matendo yao maovu yanayohatarisha usalama na mali na uhai wa wengine, na lazima tuwatenge. Lakini tunasema tuwatenge wasiwe na madhara tena. Sasa huko nyuma na hata kwenye sheria zetu ilishawekwa hawa watu wasitengwe tu, kwa nini waendelee kuishi? Wakasema kwenye sheria wapewe adhabu ya kifo. Lakini nchi nyingi zinaendesha hiyo na nchi nyingi zimeshafuta. Tanzania sisi viongozi wa dini tunaanza na tunapiga kampeni kwamba adhabu ya kifo iondolewe. Huyu mhalifu kwa sisi viongozi wa dini bado ni mteja wetu mzuri, anaweza kabadilika akawa mtu mwema, akawa ni mtu mwenye mchango mkubwa kwa maisha ya jamii yetu.
Mambo matatu ni muhimu yazingatiwe na ni msingi wa haki za binadamu. Nazo ni uhai wa mwanadamu, ni mali ya mwanadamu, ni heshima ya mwanadamu.
Ukiondoa haki kwa mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ubinadamu wake hautabaki kamili, ubinadamu wake utakuwa na walakini. Na sisi kama jamii ya Watanzania tunayo kila sababu ya kupigania, ya kutetea, ya kulinda, ya kuhifadhi na kutoa elimu kuhusu haki ya mwanadamu.
Aidha, haki za binadamu katika maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii ikiwemo siasa ni jambo lililotiliwa mkazo na viongozi hao wa dini waliokutana na waandishi wa habari ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya haki za binadamu duniani. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.